Kusini katika kaunti ya Meru imeeleza kuwa licha ya kuwa na madarasa ya kupokea wanafunzi wa gredi ya 10 bado wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya mafunzo ya vitendo. Uongozi wa shule hiyo umetoa wito kwa wabunge na serikali ili kuchukua hatua kuhakikisha vifaa hivyo vinapatikana kabla ya mwaka ujao wa masomo. Mbunge wa Igembe Kusini John Paul Mwirigi pamoja na katibu wa Wizara ya Kawi Alex Wachira wamesema kuwa kwa sasa asilimia 85 ya shule katika kaunti 44 zina umeme. Aidha, wameongezea kuwa wanajitahidi ili kuhakikisha shule zilizobaki zinapata umeme ambao ni muhimu kwa utekelezaji wa masomo na utendaji katika mtaala mpya.
Sisi tuko tayari kureceive watoto wa grade 10 kwa sababu mkiona huu mradi ambao tumefungua ambaye tumejenga na pesa za RMI, tunatarajia wale watoto ambao watakuja grade 10 wajaze kule. Tuko na computer lab ambaye kidogo tutaongea na PS na mheshimiwa waone kama tutajaza kompyuta. Tuko pia na subject ambazo tunaanzia ambazo ni muhimu kwa watu wetu. Tutakuwa na building construction, tutakuwa na metal work, tutakuwa na woodwork, tutakuwa na electricity, na nikiwa na PS wa energy najua hayo mambo yote yatawezekana, kwa sababu wakienda kule bungeni pia mheshimiwa wetu na waheshimiwa ambao wako hapa wataweza kuona vile tutaanza hizo subject ili watoto wetu waweze kufanya vizuri wakija senior secondary school. Kwa
Tuko na wanafunzi mwaka ujao ambao wataanza grade 10 na ni wakati mwafaka wa kuhakikisha ya kwamba tuko na mahali au wanafunzi wataweza kupata mahali pa kusoma.
Tuko na pia allocation ya funding for electricity towards all our primary and secondary school. The reason why government ya His Excellency the President imeweka hiyo pesa ni kwa sababu kuensure that hizi courses ambazo woodwork, electrical work ambazo zina require practicals, and those practicals zinahitaji stima. Maana umeona tumeweka a good budget yenye kuensure that all the schools zitakuwa na stima ili waweze kufanya these practicals.
Mbali na taarifa hiyo.